Sisi kama Watanzania tunatakiwa tuenzi amani. Hakuna jambo linaweza kufanyika kama hakuna amani. Wengi wanazungumza mambo mengi, sijui haki, tukatai haki kuwepo, lakini amani kwanza, kwa sababu kama hakuna amani hakuna jambo linafanyika. Sasa amani inataka kuharibika kwa sababu ya siasa nyingi sana. Wanasiasa washirikiane na serikali kuhakikisha kwamba wanafanya mambo ambayo sisi kama jamii ya Kitanzania tunafurahia na tunafarijika na mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu. Daktari Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kazi kubwa sana. Katika kipindi chake tumeona vitu vingi vikifanyika. Mashule yamejengwa, mahospitali ya kata yamejengwa, mabarabara yanatengenezwa. Tunataka mambo kama hayo yafanyike ili tuenzi amani, tunafanya na mambo yetu kwa uhuru na kwa amani. Hatuwezi tukafanya mambo kama amani haipo. Haya yanayofanyika kwa sababu kuna amani. Tuendelee kumpa support mama ili nchi iweze kusimama na kuendelea mbele zaidi.
Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuifanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kupambania amani ya taifa letu. Na sisi kama vijana tumeona tuungane na Mheshimiwa Rais katika kupaza sauti, katika kuelimisha jamii na kuweza kusisitiza tuweze kuilinda amani yetu wa Tanzania wote. Maana bila amani hakuna maisha, na maisha huongozwa na amani. Na yote haya hutokana na utamaduni wa taifa letu. Tumezaliwa katika utamaduni wenye kupenda amani na maendeleo. Na sisi leo tuko mahali hapa kuhimiza wananchi katika taifa letu la Tanzania. Tumezoea maisha ya amani, maisha ya umoja na ushikamano. Basi na sisi kama vijana, na sisi kama raia wa Tanzania, basi tunazidi kuhamasisha viongozi wetu kwa pamoja tuweze kupaza sauti kuweka amani yetu ya nchi yetu iwe salama.
Bila amani hatuwezi kuishi. Bila amani hatuendi kazini. Bila amani hatupate mahitaji. Amani ndio msingi wa maisha yetu. Amani tuilinde, amani tuitunze, na Tanzania ni tunu, ni nchi yenye amani. Wito kwa vijana wote na wazazi wetu na watoto wetu, tuilinde amani.
Mtu anavyoitunza amani anakuwa na uelewa, atakuwa anaweza kwenda shule, anaweza kwenda kufanya majukumu yake ya kukuza uchumi, shughuli tofauti tofauti za kumuongezea kipato. Lakini amani itakapotoweka na uchumi vile vile utashuka. Na vile vile kama tunavyojua, kunavyokuwa na amani, wawekezaji wanaotoka nchi tofauti tofauti watakuja hapa, kwa sababu Tanzania inajulikana duniani kwamba tuna vivutio tofauti vya kiutalii. Hivyo wananchi watakuja kutalii, tutaletewa fedha za kigeni, tutafanya biashara tunazozalisha ndani ya nchi, kuzifanyia, kutafuta wateja nje ya nchi. Hivyo itaongeza mnyororo wa thamani kutoka bidhaa inapozalishwa shambani kwenda kuwa raw material na kwenda kuwa bidhaa kwa mlaji wa mwisho kabisa.
Usiku na mchana mama halali. Kazi anayoifanya ni ngumu sana. Anafanya kazi kubwa sana kama mwanamke wa Kitanzania. Amepambana sana kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tunatakiwa tumuheshimu, tuendelee kumtia moyo, tumshukuru, kwa sababu kama mama anabeba majukumu yote. Akiwa kama mama anahimili vishindo vyote, anaenda kila sehemu kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuendeleze amani yetu, tumpende, tumuheshimu, tutulie, tumsikilize. Kama kuna kero, kuna shida, tuseme kwa amani, yani tuseme kwa amani na utulivu.
Vijana wa Kitanzania wapunguze kushinikizwa kwenye vitu ambavyo sivyo. Sawa, kuna watu wako hawataki kujishughulisha na jambo lolote lile, au hata kwenye siasa hawapo, kwenye kitu chochote kile kinachohusiana na jamii, wao ni kufuata mkumbo. Wakisikia kesho kuna maandamano wapo, lakini mwisho wa siku wanakuja kupata changamoto wao, wanatuletea tena shida kwenye taifa letu. Napenda kuwaasa vijana wasifuate mkumbo, waishi wao kwenye uhalisia wao na wapende kuhoji kabla ya kufuata jambo.
Tunatakiwa kuwa chachu kama wazazi kwa ajili ya kuunganisha vijana ili kuweza kudumisha amani yetu ya nchi ya Tanzania. Tanzania ni amani na amani ni Tanzania.
Tuendelee kuilinda amani ili tuweze kufanya kazi zetu kwa furaha, tuweze kufanya mambo yetu yaende vizuri. Amani kwanza, mambo mengine yatafuata.